Huku kwangu. Naomba wenye viti wakae mstari wa kwanza. Asante. Makamu, haya nafasi bado kubwa. Naomba makamu tuje mstari wa kwanza tusaidiane. Asante. Naomba sawa. Naomba makatibu tuje hapo nyuma. Tufuate makatibu. Jamani, naomba mmoja hapa msaidie huyu mtoto. Hakuna wa kumsaidia mtoto? Asante. Unaweza ukatoka naye nje kama analia huyo, ili tumalize. Katibu tayari hapo. Makatibu wasaidizi na watunza hazina, naomba tusimame nyuma hapo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu baada ya ibada kumaliza, tutabaki tuzungumze, tuweze kuwekana sawa na kuulizana maswali, nini kinachoendelea, au unaweza ukamuona katibu, lakini niombe tu baada ya ibada msiondoke, na wale ambao hawapo basi tutanani. Hebu naomba niimbe tenzi namba 67 beti moja tu, alafu kisha hapa tutaenda kuomba. Naomba kanisa basi tusimame wote kwa pamoja, kwa sababu kuna kikao tarehe ngapi? Tarehe 30. Yaani ninyi mmekuja hapa mbele na tumeona tufanye hivi kwa sababu kuna kikao tarehe 30, mnahitajika kwenye kikao tuweze kuweka mipango sawa. Amina. Kwa viongozi wote wa idara ambao mpo hamjaja hapa, basi naomba tu tujitahidi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wangapi walikuwepo kwenye nafasi hii? Nadhani Songe. Sawa, nani sawa. Hebu sasa niombe nitoe nafasi hii. Naomba kama kuna kiongozi yote wa idara huko, naomba uje huku. Kasoro mashemasi tu. Mashemasi hatujawafanyia utaratibu. Nadhani baada ya ibada hapa tutakaa na wazee tuweke mambo sawa. Kama kuna kiongozi yote wa idara huko, naomba uje mbele. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana uli waita watakatifu wako wawe mitume wachunga lishe kundi lako wanyonge wa Basi na kwa kuwa tupo wengi na kuna ratiba zingine zinaendelea, basi kuna maelekezo hapa nitayasoma, naomba muyasikilize kwa makini, na nitakaporuhusu kujibu basi mtajibu. Amina. Watumishi wa Mungu wateule wa nafasi ya uongozi wa idara na viongozi wa idara, mnakubali na kupokea wajibu wa kuwa viongozi wa idara na kutimiza kwa utiifu na uaminifu na unyenyekevu, na ya kwamba mtapokea maagizo ya kuyafanya kama utakavyoelekezwa na mchungaji kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa la hili la Tanzania Assemblies of God. Ikiwa mnakubali, kila mmoja aseme ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie. Asante. Basi naomba mpige magoti niweze kuwaombea. Naomba kanisa mnyoshe mikono kwa ajili ya kuwaombea hawa watu, Mungu aweze kuwatumia katika Kazi walizopewa, huduma mbalimbali. Mungu aweze kuwatokea na kuwatendea mambo makubwa. Tuombe. Mchungaji, naomba tusaidie. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni mwema na mwaminifu. Namleta Annalisa Gabrieli katika idara hii ya utumishi wako katika muziki na uimbaji. Mtumie kwa viwango vikubwa, watu waweze kujua. Mpe maono na mafunuo ya kipekee. Natangaza kwa jina lako Baba, nami ninambariki kwa jina lako ipitalo majina yote, kamtumia kwa viwango vikubwa katika jina lako Yesu wa Nazareti. Asante Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi. Namleta Jafet mikononi mwako Mungu mwenye neema, ambaye ni makamu mkurugenzi wa idara ya CS. Naomba ukamjalie, mpake mafuta yako na nguvu zako, idara hii ikasonge mbele, iache kusuasua, ibada zikafanyike, wakawe vijana wa maombi na kukutumikia. Kamtumia kwa viwango vyote katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwema na mwaminifu. Namleta Emmanuel mikononi mwako Parakuchi kwa ajili ya utumishi wako wa kazi yako. Tazama, ni mwenyekiti wa idara ya DMS, naomba ukamsaidie kwa ajili ya kusifu na kuabudu Mungu, na kuomba ukamtumie watu wakafike kwenye kilele cha ujazo wa Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wako. Lakini pia yupo kwenye mjumbe wa kamati ya miradi na maendeleo ya kanisa. Naomba hivi vyote kamfanikishe kwa utukufu wako katika jina lako Baba, na mpaka mafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema na rehema zako. Namleta Amos, mwenyekiti wa idara hii ya CS mikononi mwako, akawa ni kijana anayejali ibada isikose kufanyika kila siku ambayo ibada imepangwa ikafanyike, na mpaka mafuta kupitia jina lako Roho Mtakatifu awe pamoja naye katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya George ambaye Mungu ni mwenyekiti wa miradi na maendeleo ya kanisa. Yaani na maana maendeleo yote ya kanisa sisi sote tunapaswa kuendelea kupitia yeye. Mungu nahitaji mtie nguvu, mpe mafunuo na akili ya kipekee na mtazamo wa mbele, future ya ajabu kwa ajili ya kazi yako na maendeleo ya kanisa. Mabadiliko yakatokee kupitia mtumishi wako. Mpe vitu ambavyo vitafanikisha utumishi mkuu katika kanisa hili. Tunakushukuru Mungu na mpaka mafuta kwa jina lako la Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Wewe ni mwema na mwaminifu Mungu. Namleta Rusi Magesa ambaye ni mwenyekiti wa idara hii ya miradi na maendeleo ya kanisa. Baba, naomba usimame naye, mtetee na kumpigania. Baba, kamjalie nguvu yako ikawe pamoja naye. Maono Mungu tunayotegemea kutoka kwao kwa ajili ya utukufu wako. Wewe Mungu kashushe maono kwao ili kufanikisha, na maono ya kanisa tulionayo wakayasimamie kwa viwango na kuyafanikisha. Asante Baba, na mpaka mafuta katika jina lako ya Roho Mtakatifu. Amen. Asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya mwenyekiti wa idara ya CMF na mkabidhi mikononi mwako Mungu, naomba ukamtetee idara hii Mungu ikawa mfano, maana ni idara ya wanaume. Baba, kamtetee, pigania, endelea kumpa maono kwa ajili ya kazi yako mahali hapa, usimwache wala kumpungukia, maana ni mtu wa imani wala Mungu wa sifa. Naomba usimame naye kwa viwango vinavyostahili na mpaka mafuta katika jina lako Yesu wa Nazareti. Baba, wewe ni mwema na mwaminifu. Namleta Vincent Simon ambaye Mungu pia ni mzee wetu wa kanisa, lakini ni makamu mkurugenzi wa idara hii. Baba, namkabidhi mikononi mwako, naomba usimame pamoja naye, mtetee na kumpigania na kumjalia nguvu yako iwe pamoja naye kwa neema na kibali chako cha pekee. Msimamie Jehova, e mfalme yote, muumba mbingu na nchi, msaidie kwa ajili ya idara hii Mungu, ikasimame ikawa imara na ibada zianze. Mungu wa sifa na kushukuru kwa kuwa Baba na mpaka mafuta katika jina lako Yesu wa Nazareti. Asante. Ni fundi mitambo rasmi na mkabidhi mikononi mwako, naomba uwe pamoja naye, mpigania na kumtetea na kumjalia kwa viwango vikubwa Baba, na mpaka mafuta kwa ajili ya utumishi wa kazi hii katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu mwenye neema, mtenda miujiza, namleta mtumishi wako katibu wa idara ya wanawake mikononi mwako, naomba Mungu mpiganie na kumtetea na kumjalia na kumpa nguvu za kipekee pamoja na kwaya. Mungu wa sifa, akiwa mtunza hazina, naomba Mungu mtetee na kumpigania na kumjalia, akiwa pia ni bwana nizamu katika idara ya kwaya. Baba, kamsimamishe na kufanya huduma hii kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu mwenye neema, namleta mtumishi wako Abigaili mikononi mwako kwa ajili ya DMS mtunza hazina. Baba, nampaka mafuta kwa ajili ya huduma hii ikasonge mbele. Tunahitaji mabadiliko makubwa katika kanisa hili, na mpaka mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, utembee naye. Asante Mungu mwenye neema, kwa neema na kibali chako cha pekee namleta Abia mikononi mwako, maana ni mwenye Mwenyekiti wa idara ya kwaya ya kanisa. Mungu naomba pamoja naye, mtetee na kumpigania na kumpa neema na hekima na maarifa kwa ajili ya kuifanikisha huduma hii. Usimwache wala kumpungukia, na mpaka mafuta katika jina lako Roho Mtakatifu awe pamoja naye. Asante Mungu mwenye neema kwa Salome John ambaye Mungu wa Israeli ni mtunza hazina wa kamati ya jamii, lakini pia ni mtunza hazina wa idara ya CS. Baba, naomba uwe pamoja naye, pigania na kumtetea na kumjalia na mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu apate kibali na kufanya kwa viwango. Asante Bwana Yesu kwa neema na rehema zako za pekee. Namleta Rebeka Musa mikononi mwako Mungu kwa ajili ya idara ya wanawake akiwa makamu katibu msaidizi. Mungu naomba mtetee na kumpigania kwa neema na rehema zako za pekee, uwe pamoja naye. Asante Bwana Yesu kwa neema na nguvu zako za pekee. Asante Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni mwema na mwaminifu, jemedari wa vita. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya Mrs. Pasco. Mungu naomba uwe pamoja naye ukimpigania na mpaka mafuta kwa ajili ya kuwa katibu wa idara ya CS, ikampigania na kumtetea na ibada ikafanyike kwa viwango vikubwa. Asante Mungu mwenye neema. Katika jina lako Yesu wa Nazareti namleta Mrs. Mzee wa kanisa, kiongozi mikononi mwako Mungu kwa ajili ya utumishi, mtunza hazina wa idara ya miradi na maendeleo ya kanisa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kazi hii Mungu, na mpaka mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina lako Yesu wa Nazareti. Asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya Eliat Mwazembe na muweka mikononi mwako kwa ajili ya idara ya DMC. Mungu wa sifa, naomba umpiganie na kumtetea kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amepewa kuisimamia, na mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu Mungu akawe mwaminifu na kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya Alois ambaye Mungu ni katibu wa idara ya DMS. Mungu namkabidhi mikononi mwako, jalie na kumpigania na kumtetea kwa ajili ya kazi yako, na mpaka mafuta kwa ajili ya utumishi huu, kazi yako ikasimame kwa viwango vikubwa. Tunahitaji praise ambayo imejaa Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya Switi ambaye Mungu umemweka mahali hapa, ni mjumbe wa kamati ya miradi na maendeleo ya kanisa ambaye Mungu yupo kwenye kamati hiyo, naomba ukamtetee na kumpigania. Tunahitaji mafanikio makubwa katika idara hii, wajalie na kuwapa neema na kibali cha kipekee juu ya maisha yao. Baba, usimwache na mpaka mafuta katika Roho Mtakatifu uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya Masa Aaron, na mkabidhi mikononi mwako Mungu kwa ajili ya idara ya watoto, na wakabidhi watoto mikononi mwako Baba, naomba ukae pamoja naye kumpigania na kumtetea na kumjalia na kumpa afya njema na uzima kwa ajili ya utumishi. Baba, nahitaji Roho Mtakatifu pamoja naye kumtetea na kumpigania katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wa Israeli, wewe ni mwema na mwaminifu, mfalme wa yote, muumba mbingu na nchi. Namleta mtumishi wako mikononi mwako kwa ajili ya idara ya CS. Baba, tunahitaji neema na kibali chako, kamsimamie Martha. Mungu wa Israeli pia ni mzee wa kanisa, lakini atakuwepo kwenye idara ya CS kwa ajili ya utumishi wako. Baba, naomba usimame pamoja naye kumtetea na kumpigania katika idara hii. Asante Bwana Yesu kwa neema na rehema zako za pekee. Wewe ni mwema na mwaminifu, Mungu wa Israeli, katika jina lako Yesu wa Nazareti. Asante Mungu mwenye neema, namleta Ana mikononi mwako Mungu mwenye nguvu, kwa sababu jemedari wa vita nao mzigo kwa ajili ya kuwatumikia watoto ili waweze kukua katika hekima na maarifa, waweze kuwapendeza wanadamu pamoja na kupendeza wewe Mungu. Kamtumie kwa viwango vikubwa na mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya kinywa chake, watoto wakafurahia atakapoongea na kuzungumza pamoja nao, katika jina lako Yesu wa Nazareti. Asante Mungu mwenye neema, mwenye mamlaka, namleta mtumishi wako e Mungu wa Israeli Robi Michael mikononi mwako kwa ajili ya utumishi na nafasi ya uzee wa kanisa. Naomba endelee kumtetea na kumpigania na kumjalia na kumpa afya njema. Baba, ninakubariki wewe na kukutukuza. Asante kwa upendo wako mkuu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina mamlaka. Wewe ni Mungu na mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako mkuu. Baba, ninakubariki na wakabidhi watumishi hao mikononi mwako, kawapiganie, kawatetee. Mungu wa Isifu kasimame pamoja nao katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Vita vipo, kukatishwa tamaa kupo, lakini ukijua kwamba haufanyi kazi ya mtu, unafanya ni kazi ya Mungu, usikubali kukatishwa tamaa, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa vitendo. Wewe hakikisha kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Pigie tena Yesu makofi. Amina. Asante, asante. Basi naomba tugeuke tuangalie huko. Niombe tu kila idara, leo sio siku rasmi sana, lakini niombe tu kila idara basi, niseme tu basi wote ambao mko hapa Jumapili.
Naomba basi mwapungie makofi kanisa. Kanisa basi naomba msimame basi. Naomba basi mwapungie kanisa. Amina. Na kanisa kama mko tayari kufanya nao kazi, naomba basi mpunge mikono na wenyewe wanapunga. Kama mko tayari kufanya nao kazi. Mungu awabariki sana sana sana. Pigia Yesu makofi mazito na vigelegele. Basi wapendwa, naomba mrudi mkakae, alafu naomba.